Tuko na ile karatasi yetu ambayo ndio ratiba. Tuna kichwa kikubwa kinasema Saved by Grace. Naamini kila mmoja anayo, au kama huna basi utafuatilia pale katika screen zetu. Tunahitaji tuangalie katika muda wa siku 7. Natamani makambi haya yatutoe katika hatua moja, yatuingize katika hatua nyingine. Tusiwe na uzoefu wa mikutano ya makambi ambayo tumezoea kwamba kila wakati, kila mwaka tunakuwa na makambi. Lakini swali, makambi yamekusaidia nini? Tusije tukafanya makambi kama style ya kidini, ila tufanye makambi kama revival. Haleluya, haleluya. Tuwe na makambi ambayo ukitoka hapa unasema nimepiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu aendelee kutufanya tuelewe masomo haya. Mimi ni Mwadventista Msabato wa kuzaliwa, na sababu ya kujitambulisha hivi, kwa sababu huko tunakwenda kujifunza, unaweza ukanitazama ukasema ni wa kwetu au ametoka wapi. Nataka kusema hivi kwa sababu ninawafahamu ndugu zangu jinsi mlivyo. Nimezaliwa na ninyi, nimekulia kwenu, ninajua imani yetu. Nataka kila siku nikikutana na ninyi niwatoe katika dini ya mazoea, niwaingize katika Ukristo. Haleluya, haleluya. Tutoke hapo katika mazoea tuingie kuwa Wakristo, maana bila kuwa Wakristo hakuna kwenda mbinguni. Kama dini yako ingekuwa inakusaidia kukuokoa, Wayahudi basi wangeokolewa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Kama dini yako ingekuwa inakuokoa, inakusababisha wewe uende mbinguni, wa kwanza kwenda walikuwa ni Wayahudi. Wana dini nzuri kuliko ya kwako. Lakini Yesu aliwaambia, ninyi msipoiamini Injili hakuna anayeokolewa. Ikabidi Nikodemo amfuate usiku akisema, Mwalimu, nimekuangalia unavyofundisha, nimegundua wewe sio mtu wa kawaida, natamani uniambie vizuri, nifanye nini ili niweze kuokoka? Akamwambia simple, zaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Niwaulize, Nikodemo alikuwa na dini, alikuwa hana dini? Naongea na watu hauna binadamu. Alikuwa na dini au alikuwa hana dini? Alikuwa nayo. Lakini anaambiwa dini yako Nikodemo haiwezi kukusaidia mpaka uzaliwe mara ya ngapi? Nisikilizeni ndugu zangu, ninaanza hivi, mtanielewa ikifika Ijumaa au Jumamosi. Sikiliza vizuri. Wako watu ambao wanashika Sabato kuliko wewe, lakini hawaendi mbinguni. Ukinitishia ukasema, lakini mimi mchungaji nimebatizwa kwa maji mengi. Wapo waliobatizwa kwa maji mengi kuliko wewe, tena ya moto, lakini hawaendi mbinguni. Utasema, lakini mchungaji, mimi natoa zaka, je, haitanisaidia? Nisikilize, kuna watu walikuwa wanatoa zaka kuliko wewe, wanaitwa Mafarisayo. Yesu anawaambia, ninyi kwa kutoa zaka mnajua kabisa, maana mnatoa zaka ya mnanaa na bizari na vitu vingine vingi, mnatoa zaka. Farisayo kwa kutoa zaka the best, lakini hamwingi. Kuna shida gani watu wote hawa wasiingie mbinguni? Kuna tatizo liko mahali fulani na tumekataa kulishughulikia tatizo hili. Kwa hiyo tumebaki kuwa watu wenye dini, na dini inabaki kuwa kama social club. Haijakubadilisha maisha. Hujaona matokeo ya Injili katika maisha yako. Hujaona nguvu ya Injili katika maisha yako. Kila kambi ambalo limefanya mwaka huu limekuwa na theme tofauti tofauti kabisa. Nilipokuwa Dodoma, sehemu moja iko ndani ndani sana huko, nilikuwa na theme moja tu inaelezea kwa nini Yesu alizaliwa katika familia ya Daudi peke yake. Tukamaliza. Nikaja Moshi, nadhani DVD zake huenda atakuwa nazo huyu bwana. Moshi nilikuwa na dili na kitu kimoja tu, namna ya kuwa na imani. Kwa sababu Biblia inasema pasipo imani Haiwezekani kumpendeza. Alafu Yesu atakapokuja duniani, Biblia inasema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Kumbe bidhaa anayoitafuta Yesu akija ni imani. Alafu anasema nanyi mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, na utang'oka. Kana kwamba Yesu anasema mmekuwa na milima katika maisha yenu, mkiniomba niitoe, ili hali nimewapa nguvu ya kutoa, ila hamuitumii. Sema pastor, sijakuelewa. Umewahi kuona mtoto ambaye umempatia funguo zote za kufungua, lakini anakuambia mama, njoo nisaidie kufungua? Unasema nimezaa mtoto wa namna gani huyo hapa? Umewahi kuona mtoto ambaye unamjengea nyumba, unamwekea kila kitu, umemwekea mpaka umeme, kila kitu umeweka, alafu anakupigia simu anakuambia baba, njoo unisaidie kuswitch on. Mungu kuna vitu ametupatia, inatakiwa tuvitumie. Nikwambie, baada ya watu wa Moshi Majengo kuelewa, vitu vilianza kutokea extraordinary. Wale ambao wamefuata kwenye YouTube live streaming mliona watu walipona magonjwa yaliyoshindikana. Haleluya, haleluya. Tuliofika Buzuruga ndio ilikuwa ya ajabu. Buzuruga ilikuwa na dili na somo ambalo ni part A ya somo la hapa, grace. Haleluya. Buzuruga nako tukaona vitu vya ajabu vilitokea, watu wakafunguliwa isivyo kawaida, mpaka nikawaonea wivu. Haleluya. Unaweza kusema pastor, unaonaje wivu? Hata mimi ni mwanadamu. Yaani watu walipona mpaka nikamwambia Mungu, mimi mbona uniponye haraka haraka? Na Mungu akaniambia nimekuacha uugue ili uwe na adabu. Kwa hiyo niko na adabu hapa, msinione hivi. Sikia. Maeneo mengine nilikuwa wakati tuko Musoma. Musoma nilikuwa na dili na makanisa 7 ya Ufunuo peke yake. Makanisa 7 ya Ufunuo nilikuwa naangalia katika historia yalivyokuwa na yanatusaidia nini sasa. Mambo yaliyotokea Musoma yamenishangaza. Si ya kawaida. Haleluya. Hata hapa kuna vitu vinakwenda kutokea ambavyo ninakuhakikishia 100% hujawahi kuviona. Na tukifika Saturday pakitokea kitu ambacho nasema vyote vilivyotokea hapa nimewahi kuviona, njooni mnidai hela yenu ya mafuta, nitawarudishia yote. Hakuna sababu ya mimi kuja Kenya hapa. Nakuja kufanya nini? Haleluya. Unasema mchungaji unamaanisha? Namaanisha hivi, Yesu tunayemtumikia anatusurprise every day. Hajawahi kuishiwa na material. Akaunti yake imejaa. Kazi ni kwako ukubali kukaa chini kuchota kwenye kisima cha Yesu. Unasema pastor, ina maana na wewe unakuwa surprised. Ngoja nikwambie, kila siku ninamshangaa. Kuna vitu Yesu anafanya mpaka hata mimi mwenyewe watu wakishaondoka napiga magoti namwambia Yesu, leo umenisurprise. Hii sijawahi kuona. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambie Buzuruga tukiwa na huyu bwana, nadhani ile testimony ipo kwenye YouTube. Watu walikuwa wanakuja mbele kutoa ushuhuda jinsi Mungu alivyowatendea miujiza na nini. Sasa ikafikia kiwango nikaona muda umeisha. Nikamwambia watu jamani, stop, tuingie kwenye kipindi kingine. Kuna kijana mmoja alikuwa yuko mbele. Yule kijana watu wamepanga foleni, yuko mbele. Anaambia hata kama muda umeisha, naomba microphone. Umewahi kuona mtu anakuletea fujo mbele ya watu na uko live? Kwa hiyo inabidi wewe ndio uwe mpole ili usivuruge ibada. Nikamwambia rafiki, muda umeisha. Akasema nimehitaji kuambia watu kitu ambacho Mungu amenitendea. Hii ni mara ya pili mnanizuia. Siondoki hapa mpaka niseme. Nikamwambia njoo. Nikampa microphone. Alivyosema hata mimi mwenyewe nikarudi kumwambia Mungu nisamehe. Kumbe alikuwa na ujumbe mzito kwa watu. Haleluya.
Yule bwana, yule kijana alipata aina fulani ya ugonjwa ambao ule ugonjwa ukimpata mtu unamfunga uwezo wake wa kwenda chooni. Kwa hiyo ili aweze kwenda kama watu wengine, ilikuwa inatakiwa afanyiwe operation wakate. Akaja kwenye makambi, wakati maombi yanaendelea, akamwambia Yesu, nahitaji unifanyie operation wewe mwenyewe. Anatusimulia, anasema akashtuka katikati ya maombi, alisikia nguvu si ya kawaida kwenye mwili wake, akaanza kujikagua. Nyie ni watu wazima, mnanielewa. Akaanza kujikagua, hivi ndio nimepona au? Akashtuka zile nyama hazipo. Akaenda kwa marafiki zake akawaambia zile nyama zimepotea. Akamwambia you are joking, bila operation? Akasema ndio. Anasema nikaanza kufunguliwa tangu siku hiyo. Anasema nina haki ya kumtangaza Yesu aliyenitendea maajabu. Haleluya. Mna habari wimbo wetu ambao tunauimba, nimekombolewa na Yesu. Mmegundua kwamba lugha ya Kiswahili imepunguza uzito wa maneno kwenye wimbo huu? Angalia wimbo huu katika lugha ya mkoloni aliyetutawala. Angalia jinsi anavyosema, redeemed how I love to proclaim it. Kiswahili kinasema nimekombolewa na Yesu na sasa nafurahi. Kumbe ukishapita chini ya neema, you have to proclaim it. Haleluya. Kila saa wakikuuliza, ambia unataka nikwambie habari za Yesu, kaa nikusimulie. Usinione hivi nilivyo. Ulikuwaje? Nilikuwa mlevi wa kutupwa. Ikawaje? Yesu aliniokoa. Sasa nikiona pombe sitaki kuigusa. Haleluya. Fungua kitabu cha Waefeso.
Waefeso 2:8-10 inasema, mwalimu, kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Kwa maana mmeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Kwa neema,
Kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Ni kipawa cha Mungu.
Stop. Haikutokana na nafsi zenu ni kitu gani? Kipawa cha Mungu. Ni zawadi ya Mungu. Somo la leo linasema tambua asili yako. Umetokea wapi? Wa asili yako. Anasema hicho ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu. Endelea kidogo bwana.
Mstari wa 9. Wala si kwa matendo.
Wala si kwa matendo.
Mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake.
Tu kazi yake.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Stop. Tunaumbwa. Naomba mniangalie sasa. Nilikuwa namsikia mchungaji akifundisha Trinity, akakazana kuwanyoosha Kiswahili tofauti ya ya na wa. Nilikuwa namsikia vizuri kabisa kwamba akisema roho wa Mungu ni tofauti na kusema roho ya Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Ukishaanza kusema roho wa Mungu na roho ya Mungu, lazima ina tofauti kabisa. Mchungaji nilipenda sana somo lake, nilisikiliza vizuri. Anataka kutuonyesha Roho Mtakatifu sio nguvu, ni nafsi. Haleluya. Sasa sikiliza tena hapa kwenye fungu la 10. Rudia tena msomaji, sikiliza hapo.
Fungu la 10. Maana tu kazi yake.
Maana tu kazi yake.
Tuliumbwa.
Stop. Tunaumbwa.
Tuliumbwa.
Tutaumbwa.
Tuliumbwa.
Tuliumbwa. Hiyo ni present au ni past?
Past.
Tena past gani? Kristo wa neema yote. Walimu wa English wako wapi?
Past tense.
Lakini past pia ina past na ehe. Tuliumbwa. Yaani tayari hapo navyokuona wewe, naweza nikakusikiliza ikusaidie sana. Naweza nikakuona leo umeshika chupa ya bia unakunywa. Lakini Yesu akiulizwa, nani huyu? Anasema nilimuumba asinywe pombe. Kwa hiyo anasema Wanavyomuona leo kama mlevi, mimi simuoni kama mlevi, niko busy kumrestore. Haleluya, haleluya. Hata simu yako ikisumbua, kuna kurestore kwenye factory settings. Are we together? Lazima urestore kwenye factory settings. Naongea na watu ambao wamejaribu kuacha dhambi imeshindikana. Hii wiki ni ya kwako. Lazima u restored to factory settings. Haleluya. Tuliumbwa. Stop hapo kidogo ndugu yangu, utaendelea baadaye. Nataka niwaambie maneno kidogo watu. Ukristo ni kati ya dini ambazo zimesumbua watu kwa miaka mingi, hazieleweki. Ukristo. Hata nyinyi wenyewe Wakristo hapo mlipo hamjielewi vizuri. Ndio maana kuna ugomvi mkubwa. Wakristo tuko dini moja ya Wakristo, lakini tuna madhehebu 1000. Huku Kenya hakuna madhehebu mengi. Eh? Nasikia East Africa Kenya ndio inaongoza. Nasikia. Jamani, mwe mnaniquote vizuri. Nimesikia East Africa Kenya inafanya nini? Inaongoza kwa kuwa na madhehebu. Yaani unashangaa kanisa tu kadogo, Tabernacle Church. Si ndio hivyo eh? Kajumba kengine kadogo hapo, Fruit of Life International Church. Alafu nashangaa makanisa yote majina ni ya kizungu. Sijawahi kuona la Kikamba. Sijui kwa nini wanafanya hivyo. Sasa sikia. Inasemekana kwenye quote. Inasemekana Kenya yote Kitengela inaongoza. Tanzania mkoa unaitwa Mbeya unaongoza. Kuna madhehebu ya kila aina yapo. Asisikia, usishangae hata kwenu ninyi wa Adventista wa Sabato kuna sects ndogo ndogo. Uongo kweli? Ziko nyingi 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 nyingi. Kuna ambao wao wanaamini kwamba katika kila ombi unaloomba lazima upige magoti. Ukauliza wewe nani, sema Seventh Day Adventist. Kuna ambao wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja na hakuna Trinity. Aliongea vizuri hapa mchungaji. Ukimuuliza wewe nani, sema Seventh Day Adventist. Ukimuuliza sasa unaaminije juu ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, anakuambia ni Mungu mmoja ila amejifunua tu mwenyewe mara tatu. Sijui kama kinyonga au tuiteje. Ziko nyingi nyingi. Sikia, Ukristo ni kati ya dini ambazo zimekuwa hazieleweki vizuri, na hata wanaoamini pia wameshindwa kuelewa vizuri. Na nitakwambia leo tofauti kati ya sisi wa Kristo na dini nyingine iko wapi. Ukijua hiyo line na tofauti yake, utajijua wewe ni nani. Haleluya. Utajielewa vizuri wewe ni nani. Sikiliza. Wayahudi waliwaona Wakristo kama waasi, watu walioharibika, watu wanaopotosha dini, wakawafukuza kwenye masinagogi yao. Kama ulikuwa hujui, ngoja leo nikupe habari. Baada ya mwaka wa 70 AD walivyomaliza ile vita ambao Warumi walivamia Yerusalemu, baada ya hapo Wakristo waliendelea kusali katika hekalu na masinagogi ya Kiyahudi kama kawaida, maana walikuwa hawana makanisa yao ya Kikristo. Nini kiliwatoa? Jambo la kwanza, wakionekana kwenye masinagogi ya Kiyahudi walikuwa hawapokelewi kama Wayahudi wengine, lakini Wayahudi kila wakimaliza ibada walikuwa na maneno ambayo wanayarudia. Nakupa mfano. Ibada ikiisha kabisa, ilitakiwa watu wote tusimame. Tukisimama kuna maneno tunasema. Nakupa mfano wa maneno hayo. Mungu anilinde na kunitunza. Mnasikia eh? Mungu aniongoze ninapotoka katika ibada hii. Mungu anipe baraka ya kiuchumi na ya kiroho. Mungu aniepushie magonjwa, anipe afya. Mmesikia hayo maneno eh? Sasa baada ya 70 AD, katika maneno ya Kiyahudi wakaongeza neno la 13. Lilikuwa linasema walaaniwe Wakristo wote, wafuasi wa Kristo walaaniwe. Wakitoka Wapate ajali barabarani. Sijui unanisikia eh? Sasa wakati wanasema hayo maneno, kuna mashemasi, natoa mfano katika lugha ya kwetu tu ya mashemasi, ila walikuwa na viongozi wao, wanaangalia mtu mmoja mmoja, nani hajasema namba 13? Wakikuona hujasema, wanajua wewe ni Mkristo. Na mimi nikuulize, ukiwa Mkristo huko hapo ndani utaongea maneno ya mwisho hayo? Kwa hiyo unanyamaza kimya. Wakaanza kunoti, wanasema huyu Mkristo, huyu Mkristo, huyu Mkristo, toa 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 toa. Wakaanza kutolewa, ndipo Wakristo wakaanza kutafuta maeneo ya ibada. Ukristo ni dini ambayo tangu ianzishwe haijawahi kuwa settled, haijawahi kuwa na amani, imekuwa katika vita siku zote. Na Wakristo mnisikilize, msifikiri mtakaa kwa amani hata siku moja. Tuko vitani mpaka mwisho. Anayekuja akaniambia, wewe nakutafuta sana, wewe umemfundisha binti yetu mafundisho mabaya, ona sasa anakufa sasa. Nikamwambia anakufa kwa nini? Nasema mizimu ya kwetu imekasirika, hatuna hii dini hapa, na tumemwambia akane hii dini aikatae, tufanye matambiko yetu, tuchinje apone. Amekataa, anasema ye hadi kufa. Kila siku anasema tu Mbaga aliniambia, Mbaga aliniambia. Sasa wewe anakusikiliza, mwambie akubali tuchinje ng'ombe za mizimu. Kabla sijajibu akaondoka. Huyu mzee niliyekuja naye akanishika mkono akanitoa nje. Sasa tupo kwenye dirisha kama hapa, mnajua nyumba za vijijini zilivyo. Unaweza ukafikiri unanong'ona, kumbe unasikilizwa mpaka kule ndani. Tuko pembeni, yule mzee ananong'oneza, sema nikwambie kitu bwana mdogo, wewe ni kijana mdogo sana. Nikamwambia ni kweli mzee. Sasa nikwambie, kuna saa ikifika unawasikiliza wazee. Nikamwambia niko tayari kukusikiliza mzee, hebu niambie una ujumbe gani? Anasema nikwambie kitu, huyu tutampoteza, muache kwa sababu anakusikiliza sana. Mwambie akubali, wamfanyie tambiko apone, atarudi kanisani tu. Kabla sijajibu, kumbe dada ametusikia mle ndani. Akaongea na sauti ya kinyonge vile vile, anasema nimewasikia, nimekataa. Nikamwambia mzee, turudi ndani, kikao kimeharibika. Tukarudi. Kufika pale anasema nimewasikia sasa, msikae sana hapa. Unajua mpaka ameona kwamba tunamharibia na imani yake sasa. Asema ombi langu ni moja, barua yangu uliona? Niliona. Niombe hivyo hivyo, nipone au nife. Basi siwezi kusahau, nimekaa kwenye kiti, nikanyoosha mkono, nikamshika mkono wake, nikamwambia Yesu, binti yako ametetea imani kiasi hiki, ikikupendeza aishi ili iwe ushuhuda kwa watu wengine. Lakini kama utaona akifa ndipo ushuhuda utakuwa mkubwa sana, tunakuachia wewe. Huwa mimi nikiomba ninapenda kuwa honest kwa Mungu sana. Mimi sipendi kuwa mnafiki. Nikarudia nikamwambia Mungu, lakini nikwambie kiukweli kwenye moyo wangu natamani apone. Nikamwachia mkono wake. Tunatoka nje. Muujiza wa kwanza niliouona ni yule baba hasira zimeisha. Nashangaa, anasema kaeni hapo, kaeni hapo. Tukakaa. Ambia mzee, sisi tunaondoka. Asema hapana, hamuwezi kuja hapa mkaondoka bila kula kitu. Nikamwambia mzee, hii huduma tukifanya huwa hatuli. Anasema mmeanza ubaguzi wenu wa dini. Nikamwambia mzee wa kanisa tukae. Lakini kumbuka mimi na mzee wangu wa kanisa mpaka hapo hatuongei vizuri. Tunatembea kama vile watu waliogombana. Sasa tukaletewa uji. Tukaanza kunywa. Unakunywa uji huku unasema Mungu.
Sijui umewekwa kitu gani, lakini kuna ahadi yako ulisema watakunywa vitu vya kufisha havitawadhuru. Naomba uingilie hapa sasa. Unajua, kabla ile tu nimetesti uji, kale katoto kale kale kakaja pale pale tumekaa, sema dada anakuita. Nikasema kuna nini? Unajua nimenyanyuka na ile panic na uji wangu mkononi. Kufika mpaka pale ananiambia ninajisikia kwenda chooni, mnaweza mkanishika angalau tu nitoke? Nikamwambia lakini tumtafute shangazi yako akusaidie ufike mpaka kule. Anasema ni kweli wananipeleka mpaka kule, lakini leo nataka niende mwenyewe. Nilichokuitia hapa mnishike tu nishuke. Nikishuka hapa nitatembea mwenyewe. Sasa hii imani sio ya kawaida hii. Nikamshika, kanyanyuka, akakanyaga. Alivyokanyaga akaanza kutembea mwenyewe mpaka anafika chooni akatoka. Alivyorudi asema natamani kunywa uji. Unajua kwa akili ya haraka huwezi kufikiria kwamba leteni kikombe kingine. Nikashika ule wa kwangu ule ule nikampa, akanywa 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 akamaliza. Yule mzee niliyekuwa naye akaniita pembeni akasema, bwana mdogo, nilikuambia wewe ni kijana mdogo, nisikilize. Ukiona mgonjwa ambaye alikuwa hali vizuri anakula sana, anaondoka. Nikamwambia Elda, sikiliza, mimi muujiza wa kwanza niliouona ni yule mzee kupoa hasira. Nilipoona hasira zimepoa nikajua muujiza wa pili unafuata. Kwa hiyo Elda, tulia. Akasema, bwana mdogo, wewe hujaelewa mambo bado, kijana, utaelewa. Ngoja tukae tukutwe na msiba hapa. Ile tumekaa pale kidogo, nikakumbuka kwenye kile kitabu cha Elders Handbook, ile kuna sehemu moja ukishamuanoint mgonjwa inatakiwa muondoke pale, msikae. Nikasema tumekosea, si tumekunywa na uji kabisa. Nikamwambia mzee tuondoke. Tukaondoka, tunashuka ile milima, hatuongei kwa sababu mzee ana hasira zake, bwana mdogo hanisikilizi huyu. Shuka mpaka chini, tukaondoka, tukaachana na yule mzee, nikaenda maeneo yangu. Sasa sikia, nikaenda kusoma Bugema. Wakati baada tu ya kutoka hapo nikaenda Bugema. Nimerudi mwaka wa pili, naenda kwenye soko kununua vitu ili nichukue kuna navyo Uganda. Sijui nikisema hii nitakuwa nimewakwaza. Hapana. Kuna aina fulani ya samaki wanapatikana Morogoro peke yake. Wanakaushwa kwa chumvi nyingi sana. Wanakaa almost mwaka mzima bila kuharibika. Sasa Uganda kulikuwa kuna tabu, usikwazike, tunaokolewa kwa neema. Nikafungasha hiyo kwenye box zima. Wakati nanunua nikasikia mtu ananiita, Mbaga. Kaangalia nani? Akarudia tena. Kuangalia nakuta ana sehemu anauza, alafu anatabasamu. Nikasema wafanyabiashara ni wajanja sana. Nafikiri hata Kenya pia mnafahamu wafanyabiashara. Akufahamu jina tu anatabasamu ununue kwake. Nikasema ndio. Akarudia tena anasema ninajua umechanganyikiwa lakini njoo unisikilize. Nikaenda. Akasema chukua vitu vyote unavyohitaji hapo. Usilipe hata shilingi moja. Mwambie huyo aje nitamlipa mimi. Nikamwambia kwani wewe ni nani? Akacheka mpaka anatoa machozi. Nikamwambia mbona uniambie unacheka? Anasema najua unielewi. Panga vitu vyako vyote. Sasa mwanafunzi unamwambia chukua vitu vyote, si atajaza lori zima. Nikajaza boksi, jaza jaza jaza, funga vizuri kabisa. Nikamfuata nikamwambia, niambie wewe unahitaji kunilipia, wewe ni nani? Anasema kumbuka uji mlimani. Sasa ndipo akili ikaja shap. Nikamwambia ni nani wewe? Anasema mimi ndiye yule mliyemwacha kitandani. Nini kimetokea? Anasema mlipoondoka nilisikia nguvu si ya kawaida.
Mchana nikala ugali, usiku nikala vizuri. Anasema kesho yake nguvu zikarudi. Anasema kabla sijatoka kule, nimelima shamba nusu eka, nimepanda na migomba, nimewaachia, nikapata mtaji wa biashara. Niko sokoni hapa nafanya biashara, biashara inakwenda vizuri. Nilivyokuona nikasema huenda huwezi kunikumbuka. Nikasema sikukumbuki. Nikajikuta badala ya kucheka nikawa natokwa na machozi ya furaha. Nikamwambia ni wewe? Anasema ni mimi. Akaniambia maneno haya sitayasahau. Anasema uwe mwaminifu hadi kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Anasema hayo ndiyo maneno yalikuwa yanagonga akilini mwangu kila siku, kila siku. Anasema Yesu hakunidisappoint, alinitetea mpaka mwisho. Anasema pastor, nikupe habari njema. Akamwambia niambie. Yule mzee aliyekutishia upanga amebatizwa. Haleluya. Anasema na sasa anasali. Mwaka jana alikuwa shemasi. Haleluya. Hebu naomba msimame sasa. Ninaongea na watu ambao umefika mahali katika maisha ya kiroho umechoka. Ninaongea na mtu ambaye unavyonitazama namna hiyo unasema, mchungaji, I wish ungejua napitia hali gani. Nimefikia kiwango ambapo sioni tumaini tena. Wewe ndiwe nayeongea na wewe. Ijue asili yako. Uliumbwa tangu zamani na Mungu ili utende matendo mema. Si kwa nguvu ya kwako, ni kwa nguvu yake yeye. Najua unapambana. Naongea na watu ambao wanapambana na addictions tofauti katika maisha. Umejaribu kuiacha, imeshindikana. Nataka nikukumbushe asili yako. Hii tulioangalia sasa hivi ni part 1, tutaenda part 2 jioni. Nataka nikukumbushe asili yako. Kuna namna Mungu alikuumba uwe hivyo ulivyo sasa, sio? Na Mungu ana uwezo wa kukubadilisha kabisa ukarudi katika hali ya asili aliyokuumba uwe. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu ambaye anasema, mchungaji, usinione nimekuja katika ibada, nina stress. Nisikilize vizuri. Mungu hajakuumba uwe na stress. Mungu alikuumba uwe na amani. Mungu alikuumba uwe na furaha. Kwa nini unakuwa na stress? Kwa nini umekuwa hivyo? Hujaelewa Mungu unayemtumikia. Mungu unayemtumikia ni Yahweh. I will be who I will be. I am who I am. Yeye anakuambia kama unahitaji school fees ya mtoto wako, nitakuja on time. Acha hiyo kazi, nitafanya mimi. Kwa nini hajafanya mpaka sasa? Ni kwa sababu hakuna gari yenye drivers wawili. Ha? Hujanielewa? Mungu hawezi kuingilia kati wakati bado umeshika usukani. Anakwambia ukichoka, achia usukani, nitakuja nitaendesha mimi. Lakini kila akitaja kusaidie, anakuta uko busy, usiku mzima hulali, uko kwenye stress tu, unawaza huyu mtoto wangu ataendaje shule? Huyu mzee wangu ananitesa kwa kweli. Ukisikia mzee anagonga huko ngongo, unasema ndio huyo baba amekuja, ananisumbua sana. Mungu anasema bado unaendesha gari yako. Siku ukiniambia nimechoka, siku ukiniambia huyu mzee amenisumbua, Yesu beba. Haleluya. Yesu atakwambia nitaingia ndani ya mume wako, nitambadilisha. Siku ukisema nimejaribu mbinu zote za biashara, kila nikifanya biashara ninaingia hasara, Yesu anakuambia siku ukiniachia nifanye biashara yako mimi, utaona faida. Mpaka sasa hivi huoni faida kwa sababu wewe ndiye unayefanya. Na ukifanya biashara wewe ikitokea vizuri utajisifu. Ndio maana nakuacha. Ila siku ukijua ni mimi ninayefanya biashara yako, utanisifu mimi. Naongea na mtu ambaye amekaribia kufukuzwa kazi. Hata hivi ninavyoongea na wewe unasema hivi karibuni watanifukuza kazi. Nisikilize, wewe huishi kwa sababu ya ajira uliopewa, unaishi kwa sababu Yesu amesema uishi. Yeye akisema Ushindi ni hakika. Haleluya. Tambua asili yako. Hujaibuka tu, uliumbwa. Na aliyekuumba ana mpango na maisha yako. Hapo ulipo sasa hivi, ukiwa umenyamaza namna hiyo, fumba macho yako. Na wale ambao wanatuangalia wakiwa mbali kwa njia ya YouTube, huyu Mungu anakufikia hapo ulipo. Nahitaji ukiwa umefumba macho yako. Yale mambo yote yanayokupa stress, mwambie Yesu, yachukue yote. Sitaki kuyabeba, yabebe wewe. Na kuachia dakika chache, ongea na Yesu. Yesu, asili yetu ulituumba tuonyeshe mambo mazuri. Shida imeingia duniani, watu wamekuwa na changamoto nyingi. Kuna mtu anatazama kule akiwa mbali kwa njia ya YouTube. Kuna mtu yuko ndani ya kanisa hili hapa Umoja, ana stress, maisha yamekuwa ni magumu, hana njia ya kutokea. Mfungue macho yake ajue hakujileta hapa duniani, ulimleta wewe. Na kwa sababu ndiye uliyemuumba, una makusudi mema katika maisha yake. Mizigo yote mizito katika akili yetu tunakuachia wewe. Ibebe, ichukue, sisi tumeshindwa, ila wewe unaweza. Ninakusihi watu wote waliokuja hapa leo, muujiza wa kwanza ambao utawafanyia ni kuwafungua macho yao ya kiroho, waone ulivyowaandalia mema, ili wasitishiwe na vitisho vya dunia, waone wema wako Yesu. Aliyekuja hapa akiwa mgonjwa aondoke akiwa amepona. Aliyekuja hapa akiwa na machozi ya uchungu aondoke na machozi ya furaha. Asante Yesu, maana utatenda maajabu, utabadilisha tabia za watu, utaponya miili yao, utafungua maisha yao. Asante, asante Yesu. Tenda, maana wewe ni Mungu. Kwa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Mungu abariki sana.